Sisi kama chama, baada ya kupokea taarifa za kuvamiwa na kuchukuliwa mateka ndugu yetu na mwanachama mwenzetu Mdude Nyagali, Chadema mkoa wa Mbeya kimeendelea kufanya jitihada za pamoja kwa kushirikiana na wanachama na wananchi wenye nia njema ndani ya mkoa wa Mbeya. Siku mbili mfululizo kumekuwa kuna zoezi la kuendelea kumtafuta Mdude kwenye mapori, kwenye makorongo ya maeneo jirani yote ya mkoa wa Mbeya ambayo tulikuwa tunafikiri na tunahisi kwamba pengine anaweza akawa ametupwa huko. Ikumbuke kwamba kwa Mdude Nyagali sio tukio la kwanza kumtokea. Alishawahi kutekwa, akapigwa na kuumizwa na baadaye akatupwa, Wasamaria wema wakamuokota. Lakini pia ameshawahi kukaa gerezani kwa kuwa tu ni mkosoaji wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na wao sasa wametafuta lugha, wanasema chokochoko, yoyote mwenye chokochoko. Kwa hiyo kwa kuwa amekuwa analeta chokochoko za kudai haki, chokochoko za kukataa mifumo mibaya ya ukandamizaji, chokochoko za kudai mfumo huru wa uchaguzi, tunafikiri hizi ndizo ambazo zimepelekea Mdude kukamatwa na kuumizwa vibaya mno. Kwa napenda niwashukuru makamanda wenzangu wana Chadema pamoja na viongozi, wanachama na wananchi wenye nia njema tokea tukio limetokea mpaka leo wameendelea kuwa na ushirikiano. Kama mnavyoona, tuna watu wengi ambao wamekuwa wakifanya hii kazi kwa kujitolea kabisa kwenda kuzunguka kwenye mapori, lakini hatujafanikiwa. Wengine wameenda mahospitalini, tumeenda mochwari na maodini kuangalia hata wagonjwa wa dharura, lakini bado hatujafanikiwa. Lakini jana pia viongozi wangu wa chama kutokea ofisi yangu ya mkoa pamoja na ofisi ya kanda walifika kwa RPC wakiwa na jopo la wanachama. Wamekwenda kumdai Mdude kwa sababu taarifa za awali zilionyesha kutoka kwa wasamaria wema na watu wa ndani ya chama kwamba kuna mwanachama mwenzetu pia alikuwa anaulizwa wapi ambako anaishi Mdude, na watu waliomuuliza wapi anaishi Mdude waliahidi kumpa fedha. Taarifa zote zimewekwa bayana na nafikiri kila mmoja ameona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tulikuwa tuna mashaka makubwa kwamba kwa namna moja ama nyingine pengine tunaweza tukawa tuna hofu na jeshi letu la polisi, ndio maana tulikwenda. Lakini pia kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo hatuwezi kuwaogopa polisi kwenye mazingira kama haya kwenda kuwahoji na kudai ushirikiano wao wa kumtafuta ndugu yetu, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuishi. Lakini ndugu zangu, pamoja na matukio haya bado tunaendelea kudai na ushirikiano bado tujaupata mzuri. Kwa hiyo sisi kama chama tunaendelea kufanya jitihada, na makamu atasema nini tunakwenda kukifanya baada ya kutoka hapa. Lakini tunaendelea na jitihada za kumtafuta ndugu yetu pasipo kuchoka, na tunaomba katika hili jeshi la polisi hawakwepi, lazima waungane na sisi kuhakikisha tunamtafuta Mdude na anapatikana, kwa sababu taarifa za awali zimeonesha ndani ya jeshi kuna watu ambao wametajwa kuhusika na hili jambo. Kwa hiyo lazima tuwe na mashaka nao. Lakini ndugu zangu, haya yote yanatokea kwa sababu ya ajenda kubwa ya Chadema, no reform no election. Lazima tukubaliane kwamba haya mambo yanafanywa kwa juhudi za maksudi za kutukwamisha Chadema kuelekea kwenye kampeni yetu ya kuzuia uchaguzi usifanyike bila marekebisho ya sheria. Jambo hili si jambo rahisi kwa watawala, jambo hili linawatisha. Kwa sisi hatuna sababu ya kuogopa, tutaendelea na msimamo wetu katika mazingira haya magumu. Tunajua mwenyekiti wetu Lissu yuko ndani, wamemkamata Lissu kwa ajili ya kufifisha nguvu ya Chadema, lakini sisi tutaendelea kupambana. Licha ya kumzuru, hao watu wamekuwa sio waoga, wanaweza wakamzuru askofu, katibu mkuu wa TEC wanamzuru, wanamvamia, kwa hakuna tena wanachoogopa. Na mimi nawaambia wanachama kwamba si tu kuogopa kifo kinatisha, hata mimi naogopa kifo. Na sio dhambi kuogopa kifo, wala sio jambo baya. Kifo kinatisha, kila mtu anakiogopa kifo. Elia alikuwa anamuomba Mungu kila dakika, lakini ilipofikia habari ya kifo Elia alikimbia, tena alikuwa anamkimbia mwanamke. Kwa hiyo sio dhambi kuogopa kifo, lakini kifo ndugu zangu hauwezi kukukimbia. Ukiwa mwanachadema au kiongozi wa Chadema, ujue muda wote kifo kitakufika, kwa sababu tunapambania haki. Na hii kitu iko ndani ya mioyo yetu, kwa sababu sio sisi. Huu wito ni wa Mungu ametupa. Huu wito sio mwepesi. Unaweza kuona wakati mwingine sisi tunatamani sisi tuendeshe magari mazuri, tuwe na amani, tuwe na furaha, lakini kuna roho inatusukuma kwamba nenda kaendelee kupambana, kwa sababu mapambano haya ni mapambano ya haki. Tunatamani kuwa na taifa ambalo linaheshimu uchaguzi, linaheshimu haki za binadamu. Tunampigania hata mtoto wa polisi ambaye pengine anaenda kuteka na kuua. Tunampambania ili kesho mtoto wake akiwa na ndoto ya urais na ana nguvu ya kushinda akagombea na kushinda. Tunapambana kwa ajili ya mtoto wa mkulima, mtoto wa mfanyabiashara, kila mtu ambaye ana ndoto ya kuwa kiongozi na ana uwezo akachaguliwa na kupita. Kwa hiyo sisi Chadema tumevuka level ya ubinafsi, ndio maana unaona tunajitoa, na hii ni kazi ya wito, hatuwezi kuacha. Kwa hata kama tunaogopa kifo, lakini hakimbiliki. Mimi nitalala nyumbani kwangu vizuri. Kama Mdude nyumba yake ilikuwa ina grill, ina gate, lakini hawa watu wamevunja kwa dakika 3, wamebomoa mlango na kumchukua. Unafikiri kuna mtu ambaye yuko salama? Hakuna mtu ambaye anaweza kujiwekea ulinzi wake binafsi hapa na akawa salama. Na hatuwezi kukimbia nchi yetu. Kwa hiyo kama itafikia wakati wa kuchukuliwa, tutachukuliwa tu, lakini hatuwezi kuteswa tukiwa tumeendelea kufunga midomo yetu. Tutapaza sauti kudai haki na kudai mfumo huru wa uchaguzi. Hakuna kurudi nyuma, pamoja na mambo yote ambayo yameendelea kutokea. Kwa nataka niwaambie wana Mbeya na Watanzania kwamba mapambano haya yapo kila mahali. Tulisikia mwenzetu Mwanza katekwa, Dar es Salaam wamefanya mauaji, watu wamepigwa, wameenda kutupwa polini. Kwa hakuna mahali ambako tuko salama, sio Mbeya, sio mikoa mingine. Kwa lazima tuungane Watanzania, dini zote, kabila zote, pasipo kuangalia hata vyama. Na nashukuru jambo hili, hata watu wa CCM, kuna baadhi ya watu ndani ya CCM hawafurahii mambo haya, wanayachukia, na wengine wanaomba sana. Hata ndani ya jeshi la polisi kuna watu wema wanaendelea kutupa taarifa za kutia moyo kwamba endeleeni kupambana. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kupambana hata iweje, tutapambana katika mazingira yote kuhakikisha tunapata mfumo huru wa uchaguzi. Maana hii ndio sababu Mdude hakwenda kuingilia ndoa ya mtu, hajashikwa ugoni Mdude. Mdude hajaiba cha mtu, ni kwa sababu amepambania haki, ni kwa sababu Mdude amekataa kukaa kimya. Kwa hiyo sisi pamoja na wanachadema wote na viongozi tutaendelea kupaza sauti pasipo kuogopa, na tutaendelea kwenda kumdai Mdude, na kwa sababu taarifa za awali zimeonesha watu waliokuwa wanamfuatilia, kwa tutaendelea kuwaomba polisi mtupe ushirikiano ili Mdude Nyagali aweze kupatikana, na sisi wana Mbeya tuendelee kuungana katika kipindi chote cha kumtafuta Mdude bila kuchoka.
Sasa ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa nia kubwa tu kwamba tuna taarifa ambazo ni sahihi kabisa na hatuwezi kuzibahatisha, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mdude Nyagali hakuwa na ugomvi na mtu yeyote katika mkoa wetu wa Mbeya na kwenye kanda yetu ya Nyasa. Lakini ukweli tu ni kwamba tulipata taarifa kutoka kwa Msamaria mwema na ameshazungumza hata kwenye klipu zake ziko mitandaoni kwamba kuna baadhi ya polisi ambao wanatoka kwenye ofisi ya RCO mkoa wa Mbeya walikuwa wanaomba kupata anwani au adresi anapoishi bwana Mdude Nyagali. Kwa hiyo na wakamwahidi pesa huyo mtu kwamba ukituonyesha nyumbani kwake utahakikisha kwamba tunakupa pesa, na wakasema usimpe mtu taarifa mtu yeyote. Lakini yule mtu kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba inawezekana wanamtafuta kwa nia mbaya, kwa nini wamwambie kwamba watampa pesa, hakuweza kuwapa taarifa sahihi kwamba yuko sehemu fulani. Lakini kwa kweli usiku wa manane siku hiyo hiyo Mdude Nyagali akavamiwa nyumbani na kuumizwa, kwa sababu pale nyumbani kuna damu nyingi sana ambazo zimetapakaa. Na ndugu, tulivyofika pale tumekuta mtu mwenyewe hayupo pale nyumbani. Tafsiri yake ni kwamba waliondoka naye. Sasa hawa watu ni kwamba majina yao yapo na namba zao za simu zipo. Waandishi wa habari, tutawapeni majina ya hawa watu, lakini pia tutawapeni namba za simu. Na tunaamini kabisa hawa ni polisi ambao wako kwenye mkoa wetu wa Mbeya hapa. Kwa hiyo na wanatoka kwenye ofisi ya RCO. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba ofisi ya RCO inapasha kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba Mdude Nyagali anapatikana, kwa sababu kama vijana wake walikwenda kumtafuta Mdude Nyagali kwa watu na watu wametoa ushahidi wa namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba ofisi yake inapasha kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba Mdude Nyagali anapatikana. Lakini kama haitoshi, pia tunamwomba mkuu wa mkoa, sababu mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Tafsiri yake ni kwamba anahusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba analinda usalama wa wananchi wake katika mkoa. Na kama anahusika, tafsiri yake ni kwamba anapasha pia kuambia wana Mbeya, kuambia Watanzania kwamba Mdude Nyagali yuko wapi. Na sisi Jumapili leo ilipasha tuwepo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa appointment ambayo tulikuwa nayo, lakini tumekubaliana na mkuu wa mkoa, amesema kwamba leo yuko busy, anaomba kesho tufike. Tunamtaarifu tu mkuu wa mkoa kwamba sisi tutakuja saa 2 kesho mapema kabisa kuja kupata taarifa sahihi kuhusiana na Mdude Nyagali. Na tunakuja huko sio kwamba tunakuja kwamba tunakuja kwa sababu tunajua yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Tafsiri yake ni kwamba yeye ndiye ambaye anamsimamia RPC, anamsimamia RCO na maaskari wote walioko kwenye mkoa huu anawasimamia. Kwa hiyo tunaomba sana sana Mdude Nyagali, tunaamini kwamba yuko mkoani hapa, hayuko mbali. Tunaamini kwamba yuko mkoani. Taarifa ziko nyingi sana zinazoonyesha kwamba Mdude Nyagali yupo, na tunaamini kabisa kwamba Mdude Nyagali hana kosa lolote. Ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, tunaamini kabisa kwamba Mtanzania yeyote ambaye ana akili timamu anapasha kuwa na uchungu, anapasha kuwa na uzalendo na nchi yake. Na moja ya uzalendo wa kila mmoja wetu ni pamoja na kuikosoa serikali ambayo iko madarakani kama inakuwa inafanya vibaya. Kwa sababu kama unaona inakwenda tofauti, ni lazima ukosoe. Na Mdude Nyagali amewahi kusema kwamba nina kosa gani katika nchi hii? Kuikosoa serikali ndio kosa langu la kuumizwa mara kwa mara? Kosa langu la kukosoa serikali ndio, au kuishauri serikali ndio sababu ya mimi kuumia kila wakati? Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba tunahitaji kila mmoja wetu katika nchi hii atendewe haki. Na moja ya kipaumbele cha nchi yoyote duniani ni usalama wa wananchi wake. Haiwezekani Mdude Nyagali amechukuliwa kirahisi namna hiyo, alafu mpaka leo wanasema hajapatikana. Na tunatoa ushahidi kwamba jeshi la polisi, baadhi ya makamanda ambao wako kwenye jeshi la polisi ndio ambao walikuwa wanamtafuta Mdude Nyagali na amepata hilo taarifa, amepata hilo tatizo. Juzi Mheshimiwa Kitime, Dr. Kitime, askofu wetu, amepata tatizo juzi. Baada ya kupata tatizo kushambuliwa, leo jana nani Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani, ameagiza yule mtu ambaye alikuwa anamtishia Dr. Kitime akamatwe haraka iwezekanavyo. Sasa kumekuwa na kigugumizi gani kwa RCO? Tunampelekea majina ya watu ambao walikwenda kumtafuta huyo nani huyo bwana Mdude Nyagali, hataki kuwakamata. Na anasema kwamba hawa watu kwa kweli anao watu wengi sana wenye majina ya kina Shabani. Tunamwambia unaweza kuwa na majina mengi lakini huwezi kuwa na namba nyingi za kina Shabani. Lakini pia huwezi kuwa na ubini wa nani au jina la ukoo la kina Shabani walioko wengi. Watu wanatofautiana kwa majina ya ukoo. Watu wanatofautiana kwa sababu wana namba. Tumempa na namba pale kwamba hebu angalia hii namba ambayo ina jina la Shabani. Huyo ni askari wako yuko hapa. Amesema kwamba kwa kweli hili ni jambo la kiupelelezi, siwezi kuangalia kwenye simu mpaka nifanye upelelezi. Sasa wakati anafanya upelelezi, sisi tunaamini kwamba ndugu yetu inawezekana anaendelea kuumia. Tunaomba Mdude Nyagali apatikane, na kama jeshi la polisi wanasema kwamba hajahusika, basi wafanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba anapatikana ili ndugu na jamaa tuweze kuishi naye na kumpokea haraka iwezekanavyo. Kwa kweli nchi hii mpaka sasa hivi kumekuwa na shida kubwa sana ya utekaji. Tumeona viongozi wa dini wameanza kuumizwa, watu mbalimbali wanatekwa, kuna mamia ya wanachadema wametekwa. Tunaomba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi wakubali kukosolewa, wakubali kwamba wao sio malaika, wakubali kabisa kwamba Chadema hatuwezi kuzungumza lugha moja na Chama cha Mapinduzi. Chadema ni chama cha upinzani ambacho nia yetu ni kushika dola katika nchi hii. Kwa hiyo tunaangalia zaidi mapungufu ya Chama cha Mapinduzi, na wanapofanya mapungufu tunawakosoa, na tunapowakosoa wakubali kwamba maeneo hayo hawaendi sawa sawa. Sasa kama leo hii hapa mtu anayekosoa anakwenda kukamatwa na kupotezwa, tuko tayari kupotezwa kwa sababu tumeamua kufanya hii kazi ya Watanzania, tumeamua kufanya kazi hii kwa uzalendo mkubwa kabisa. Kwa hiyo tunachotaka kusema hapa kwenye presi yetu ni kwamba tunataka kiongozi wetu aweze kurudishwa. Kama ameumizwa, sisi tuko tayari kumtibu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tumekuta damu pale nyumbani, tunaamini kwamba hayuko salama sana, lakini tunaamini ni mzima kabisa, hajafariki, na tunamhitaji ndugu yetu ili tuweze kumuuguza, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ni Mtanzania, ana thamani kubwa. Na ndio maana nchi za wenzetu ukiangalia nchi kama Israeli, mtu mmoja anapopotea taifa zima linanung'unika. Lakini Tanzania imeonekana kwamba ni jambo la kawaida tu, mtu anaweza kapotea, watu wakasema siku mbili, inaonekana ni kawaida. Lakini mkoa wa Mbeya tunasema hatutakubaliana na jambo hili. Kanda ya Nyasa tunasema hatutakubaliana na jambo hili. Tunataka mazoea haya yakome kuanzia sasa hivi, na tunamhitaji ndugu yetu aweze kurudishwa haraka iwezekanavyo. Kazi ya polisi sio kwenda kuumiza watu. Kazi ya polisi sio kwanza kuteka watu na kukamata watu. Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tunajua kabisa kwamba jeshi la polisi tunaamini kabisa limeanzishwa kwa madhumuni ya kulinda raia na mali zao.
Na tunaamini kabisa kwamba hawana uwezo wa kushindwa kumtafuta Mdude. Kama wanasema kwamba Mdude hawako naye na hawakumchukua wao, tafsiri yake ni kwamba wanaweza kumtafuta na kumpata. Mbona wanakamata watu wezi, wanakamata watu vibaka, watu wengi wanakamatwa na wanapatikana na vitu vingi ambavyo wanakuwa navyo. Kwa hiyo tunahitaji Mdude Nyagali, kamanda wetu ambaye tunaamini sio mwizi, hajakamatwa kwenye ugoni, hajawahi kuwa na skendo yoyote mbovu katika nchi hii. Skendo zake ambazo anazo ni skendo za uzalendo na kujenga nchi hii kwa ajili ya kuikosoa taifa hili. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba tunamhitaji Mdude Nyagali. Ndugu zangu waandishi wa habari, majina yako hapa. Tutawapeni majina na muweze kujua kabisa kwamba ni mafande gani ambao walikwenda kuomba wapate anwani au adresi ya Mdude Nyagali anapoishi. Na kesho na usiku wa manane Mdude Nyagali ameshambuliwa, amevunjiwa nyumba yake na ameshambuliwa na ameumizwa vibaya, na mpaka sasa hivi hatuko naye hapa.